Bigger head than your body. Umesikia? Wewe mwenyewe uko shapeless. Unakaa chapati za kongomongo. Steve Simple Boy mwenyewe anakulenga day in day out. Wewe kaa huko Amerika uhangaikie huko. Umesikia? Sisi huku tunajibamba hata kama zone 6 6. Kila kitu imepanda, mbona nisipande? Finally guys, niko na passport.
Yes.
Naenda, si ati naenda. It will be badder than baddest.
Elewa wanangu nguvu wanangu badi wote ambao wanajua kazi na fani amazing zaidi maze. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 24,000 subscribers, kitu ambacho najivunia, kitu ambacho najifurahikia zaidi, yani kitu ambacho na feel like na familia nzuri unajua. Mnanifanya najihisi mtamu sana ujue. Anyway, leo niko na mwanadada fulani ambaye mtoto mzuri, mtoto mnyamwezi, ukimwangalia mali safi kabisa. Si mara ya kwanza tunapiga story na yeye. Ni mwanadada ambaye hivi kitambo kidogo tulipiga story alafu ndo ikawa ndo mambo magumu sana. Watu wakaizungumzia kule mtandaoni, wakasema eti oh, ana trash mwingine zaidi sana bana. Anyway, Mamilo, hebu songa kidogo bana kuone. Sitaki kuzungumza jina lako, sitaki.
Wow!
Mambo vipi Mamilo?
Poa poa.
Uko guda guda?
Fresh fresh barida.
Uko fresh barida? Unang'aa Mamilo.
Kuna ama nimekuja na violence.
Ah, violence tena Mamilo.
Kai.
Eish.
Violence battle on.
Anyway, kabla bado hujafika kwenye violence, hebu niambie umekuaje? Siku mingi sana tumepiga story na ndio hivyo bado tumepatana tena leo.
Mi niko poa. But niko na ma wanted mbili tatu hapa nje. Kuna tumewekea ma wanted hapa nje. Kuna watu tusipatane.
Ah, Mamilo. Mambo ni mengi, naona kama ni muda utakuwa mchache ujue.
Nakwambia muda mchache, sekunde moja.
Anyway, nani amekurembesha Mamilo? Naona unapendeza sana. Nani stylist wako kwanza?
Mimi.
Unajifanyia kila kitu mwenyewe?
Naingianga hapo toi na chambua chambua nini nini hapo hivyo.
Na umeoa luku sana Mamilo.
Kibera's baddest.
Anyway, unajua kitambo kidogo tulipopatana nawe tulipiga story, ndio hivyo ikaje ikawa ulikwenda Marekani, ulikuwa unaenda majuu na ndio inakuwaje mpaka bado hujafika? Maana ulikuwa unasema visa ndio unangoja.
Okay, hiyo nini? Wase wacha nikuwe serious kidogo but narudi kwa violence. Hiyo story ya passport it was a bit complicated cause mimi ni dem nimezaliwa ghetto, nimekuwa bila wazazi. So kupata hizo document was a problem, really big problem. Nimetumia shilingi mbili tatu kutafuta, but mwishowe nilipata kama death ya mom, birth certificate yangu, hizo tu documents muhimu. Then nikakuwa napelekwa vetting juu mi ni dini yangu ni ya Kiislamu, so nikapelekwa vetting, ikakuwa kesi, but finally guys, niko na passport, naenda, si ati naenda, naenda.
Yes. So Mamilo, tuseme hivi karibuni tutakumisi, hatuwezi kuona tena yani.
Nani mtaka mnaniona 24 24.
Anyway, unajua kitambo kidogo tulipopiga story na wewe, wewe mwenyewe ulisema kuguzwa tu, yani kuguzwa tu hivi tu inafaa nikupe shilingi 10,000, alafu kuingisha tu 800,000.
Nilipandisha kuguza ni 15K.
Eish.
He? Kila kitu imepanda, mbona nisipande?
So umepanda kuguza ni 15,000, alafu kuingisha Mamilo.
Kuingiza 1.5.
So umetoka tena 800,000.
800,000 inaweza kaa hivi na 800,000. 1.2 million plus 300K ya juu ya kukunywa.
Okay, kitambo kidogo mlikuwa na beef sana na Andrew Kibe, labda alikuwa anakuingilia ukawa ndio hivyo unamwingilia zaidi.
Hey, unauliza unauliza mimi guy, tangu nimwambia nitaja, ushaisikia akinitaja?
So inakuwaje siku hizi imekuwa sawa ama?
Hawezi dare me. I will handle you like two headmasters in one school plus principal.
Hebu mwanzo mpatie ujumbe Andrew Kibe mwanzo. Unajua hajakutaja, so na feel like nimefanya kitu kizuri kumwingilia zaidi.
Anaingiliwa nini? Na yeye mwenyewe ndiye anajua kuingilia watu kama mlango imeachwa wazi. Nonsense. Wewe ulikuwa una she is lying, she is lying. I'm lying what? Were you with me when I was buying that car? Wewe ndio ulipewa logbook? Nonsense. Wewe kaa huko Amerika uhangaikie huko. Umesikia? Sisi huku tunajibamba hata kama maziwa ni 6 65 bob. We are affording daily. Nonsense.
Okay, Mamilo, kuna kitu ambacho labda kimekuwa kimetrend sana mtandaoni sana, kitu ambacho watu wengi wamekizungumzia. Nikipita kule pale WhatsApp naona watu wamekizungumzia sana kwenye magrupu, alafu kimetumwa kila sehemu aise, mpaka nashindwa inakuaje. Sasa hebu ngoja nikuwekee, sijui kama unakijua ama nazungumzia kitu ambacho labda wewe mwenyewe hujasikia, ukisikia umesikia kabisa. Kuna nini voice note fulani ambayo ilikuwa ina trend sana pale, hebu sikia.
Zinanuka. Unaweza kusikia vile zinanuka.
Eti wivu zako zinanuka.
Hey! Kichwa yenyewe ni kubwa kama super drum. Wig inatoshea gani?
Na
Na mimi mtu asimtajetaje hapa nje,
Hata
oh, kwa hiyo ni
sawa?
definitely, definitely.
Mimi napiganga watu by the way.
Sikujui unijui, mimi tujai meet. Kila mtu anaishi the other side of Kibera, sawa?
Exactly.
Kwenda hapa kusema sijui hayo manzo wa Kibera this manzo.
Utaumia, utaumia.
Ona, wig zangu kama zinanuka ni zangu, achana nazo. Nilicheza.
Tafuta super drum yako.
Mamilo, hizi ni tetezi ambazo zinasema kuwa ni Pritty Vishy ambayo kuna kisauti fulani ambacho kilikuwa kinacheka kutoka chini, watu wengi wakasema kuwa huyu ni Obdandela mpenzi wako wa kitambo.
Imagine. Imagine, imagine.
Inakuwaje hivi ni kweli Mamilo?
Wachana hata na huyo mwingine, huyo hata exist. Wacha kwanza tu deal na huyo Pritty hapa. Anajiita sijui Kibera Finest, sijui Kibira Chietha. First of all, ulinipata kwa industry, okay? And mimi na survive my own. Sija cling kwa shati ya mtu ati oh, sijui Steve Simple Boy. Steve Simple Boy mwenyewe anakulenga day in day out. Umeenda media station zote umemtaja. Wewe ulisikia akienda media station akikutaja? Can you use your brains? Unampea hype na wewe umebaki wapi? Haya, bila wewe Steve Simple Boy unasema tumemcheza, sijui hakukuwa anatosha. Mbona basi unatumia jina yake kama hakukuwa anatosha, kama hakukuwa mrembo? Mbona si wewe ndio utumia hao warembo wako majina zao ama hao they don't exist? Ha? Haya, ulikuja kwangu lini uko na wig zangu? Unajuaje kaza wig mi uomba jirani? Unajuaje? Ati zinanyeka, zinafanya. Look, you have a bigger head than your body. Umesikia? Wewe mwenyewe uko shapeless. Unakaa chapati za kongomongo. Sura ndio hiyo inawaka safuria chini ya safuria. Look, I can give you words. Village chicken. Huh? Broken leg bat.
Mamilo, mbona unamtusi sana Mamilo jamani?
Nonsense. Huyu dama ananibo. Hii industry ameshikiliwa na mtu alafu hapa wewe ndo unalianga daily. Kenyans wana troll. Kenyans troll her until she commits suicide. Ndio ajue the world is never fair to her. Wewe ndo unajua kuni troll. Ah? And let me tell you, nisikushike, nitakupepeta makofi. Ah? Utakuwa unaona hivi unaona kama ni Wambo ama ni Steve Simple Boy, utachagua mmoja. Nonsense.
Mamilo, sasa unajua yeye bado anatoka Kibera, bado anajiita Kibera Finest na wewe ni manzi wa Kibera, yani boss mwenyewe.
Imagine.
So inakuwaje?
Imagine.
What do you think kitu gani ambacho labda kuna kinamfanya na kuingilia?
Anafaa siku kwa Kibera's finest na yeye ni Kibera worst. You are the worst person we ever saw in this ghetto. Hmm? Wewe hii industry you are surviving with another person's name. Si utafute content zako wewe mwenyewe. Wacha kutajataja Steve Simple Boy for your own information. Steve Simple Boy namtaka by force. Namtaka na mimi ndo namtongoza. Singoja nitongoze.
Na leo nimeona umetembea na manager. Hebu manager kwanza akuje alafu azungumze kitu
Wacha na mambo ya manager, sijamaliza na Pritty. Kitu ya pili nataka kukuaddress. Wewe na huyo Madini Classic na kuuse. Hata hizo wimbo zake hata 5K 10 minutes 5K hata zionangi. Per day hata anafikishanga hata 20K. Ngo, mtapiga kiki, at the end of the day you will be dumped. Umesikia? Madini Classic ataimba wimbo yake ingine ya Kiswahili flop, venye huwa zina flop. Na siogopi wimbo zako huwa zina flop Madini. Come and beat me. Come and face me like a real mama. Huh. Hapa hatoshi. Let me tell you.
Atoshi mboga Mamilo.
Hata hii fashion, You see the fashion? Si sponsored with any sijui shops and every, no. From the ghetto to the world.
So imekuwa ngapi fashion yako Mamilo?
Mimi siogopangi. Hii sweta ni ya toi 300. Viatu nilibuy kwa hoka 200.
Na hii ingine ambayo ni fully fully.
Hii ingine nilibuy 600.
Na wigi.
Hata sijafikisha 2K. Wig nilibuy 500.
Alafu Mamilo umesema we kila kitu ambacho umevaa ni cheap, lakini we ukitaka kufanya mambo fulani you are very expensive. Ni kitu gani ambacho kinakufanya hivyo Mamilo?
Imagine niko na red card.
Imagine. Hebu ngoja kwanza manager akuje kwanza kidogo.
Wacheni na sifai kusema.
Manager, naona kama kuna manager hapa karibu kidogo tu.
I'm a learned baby.
Tupige story moja mbili tatu na manager inakuwaje? Manager, mambo vipi brother man? Uko good? Uko fully fully? Naona umepiga luku safi mzee.
Niko fiti.
Pamba safi imekubali.
Eh. So unajua pale Kibera Toi Market iko tu hapo kando. Ni kuchambua tu. Bora uko na nguvu ya kuchambua.
So kabisa bro. Sasa inakuwaje bro? Mazee Wambo amekasirika sana. Inakuwaje bwana? Ama umempa nini bwana? Ama
Wambo juzi alinitumia message, Pritty Vishy alikuwa amemwongelea sijui wig nini. So mi kama manager Wambo nilimwambia before anything try kumcontact muongee. So I think vile waliongea hawaku agree. Pritty Vishy sijui akasema sijui ata apologize and yeah. So obvious ako furious na mi unajua mimi kama manager my job is to manage, but kama mtu ako na issues zake kwa industry, Mimi tu role yangu ni kumake sure Wambo asiget in any trouble. But if anataka kujidefend juu ana feel mtu amemkosea heshima, then unajua saa zingine hata kwa Biblia anasema tooth for a tooth. Sometimes mtu lazima ajidefend. So hiyo ni vita yao and I'll always support the person I'm managing.
Definitely.
Yeah.
So Mamilo, what if nani Pritty Vishy aje akuombe msamaha inakuwaje, utaweza kubali Mamilo?
Hata asijaribu kunikaribia, it will be badder than baddest. It will be badder than baddest. Kibera itakuwa ndogo, mimi na yeye tuwezi toshea.
Brother, so ni kitu gani ambacho labda tuko mko nao ni store kwa kutetea wewe na Wambo?
Leo tuko na big announcement. Kumekuwa na rumors, oh, Manzi wa Kibera aendi ng'ambo. Number one, kupata visa ya ng'ambo si rahisi. Kwanza inalingana ni nchi gani. Like it's a very hard process. But finally Wambo ako na passport, next week atakuwa na visa na very soon mtakuja kumsindikiza airport. Mkuje pale airport akitaka kufly nini nini. So tulikuwa na announcement yake ya kutravel na announcement yake ya rate card. Kuna watu wengi sana wanataka kufanya kazi na Wambo but hawajui rate card yake. So alikuwa na hiyo rate card na story ya kutravel.
Okay, so ningeomba sana unipe nafasi sasa yeye mwenyewe aseme vile ilivyo hiyo rate card na vitu vingine ambazo zinafuata. Mamilo, so hebu tuambie rate card yako sasa.
Mimi. Sasa Kibera Baddest anataka kutoa orodha ya maisha yake. Club appearance 1 minute 100K bila kucheka. Sawa? Selfie 1000 ka umeuma hivi na meno. A picture like this 500 bila kucheka. Sasa tunaingia kwa watu wa YouTube. YouTube ni 5000 bila kucheka. Uko nazo? Lamoni.
Niko nazo, niko nazo, niko nazo.
Uko nazo? Ziko wapi hizo pesa?
Nitakusukumia.
Haya, huyu mtu anataka kitu baada ya nini? Video 5K ya YouTube. Watu wa kuniambia TikTok. If you have 30,000, call me up for TikTok videos. I'll show up like nobody's business. Na ukiniita TikTok ukose kunipea 30K, ukinipea 10K na kuja bila nguo, bila makeup.
So Mamilo, so ukija bila nguo inakuwaje?
Nini? 10K TikTok ni bila nguo, bila makeup. Na nguo na makeup ni 30K.
Allah. So Mamilo, so ukiwa bila nguo bei inakuwa chini, alafu ukiwa na nguo
10K. Nikiwa na nguo ni 30K na makeup, bila nguo na nikiwa nimeka 10K.
Ukiwa umekasirika yani haufurahi kabisa.
10K. Kaa nimebonda.
Endelea basi.
Haya. Some people who want to see me life like this, you go pay 2,000 to see me. 2,000 naira to see my face and stand like this before me. Then second and lastly, this girl called Pritty, use your brain. Don't use your big body. Huh? You have a big body. Use your big body. Okay? Utatumiwa na madini na hujatumiwa, utatumiwa sana. Hebu jiulize Carol Soni ako wapi? Alitumiwa, sasa ako wapi? Anauma ngumu kando. You are the next patient. That guy, same script, different victims. You are victim number Tukutane Kibera. Watu wa Kibera ndio wanaamua. But mimi na wewe bado tujaachana. Tukipatana vibare zinatembea.
Mamilo, mimi unajua umepiga story.
Hey, don't even come look.
Naona tumepiga story mingi sana. Yaani umechachisha sana Mamilo.
Sijachachisha, nikipatana na Pritty nitachachisha more than ever. Eh? Umenipata kwa industry na utaniacha. Na hata huo bwana wako ni mimi ananioa raundi hii. Na ananioa free of charge. Apei mamangu hata sumuni.
So in short, Stevo Simple Boy unamuhitaji kwa nguvu ya juu.
Steve Simple Boy, I'm giving you this for free. For free, Steve Simple Boy, for free. Mali safi. Mali safi. Na mali imejipanga, si ile mali inakaa kama mattress kubwa.
So Steve Simple Boy asije akatafuta zaidi ya kwako ulivyofika.
Come collect your wife. Steve, come collect your appetite wife.
Mamilo, Mamilo, mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Steve ndiye atachagua anataka nani. Obvious ananichagua mimi. Juu venye nakaa. I'm one in a million.
Okay Mamilo, mimi nimeshukuru sana kupiga story na wewe. Nadhani ujumbe ushamfikia mwanadada ambaye ulikuwa unataka kuzungumzia. So mimi nitangoja nione inakuwaje. Alafu Andrew Kibe umesema mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mimi Andrew Kibe, keep me out of your low budget mouth.
Hata USA unaishi cheap life. Unakulanga $2 a day.
So Mamilo, unaenda majuu.
We, stick to your life.
Sasa ukimpata itakuwaje? Labda mnaenda kupatana.
Nikimpata itakuwa Sodom na Gomora, naenda kumtengeneza vizuri. Mi ndo naenda kwa represent majuu.
Nimeshukuru sana Mamilo kwa kupiga story na mimi, kitu ambacho nimefurahikia. I can't take this for granted maze.
But fikisha ujumbe, kuna mtu nikimpata, I will finish you in 1 second.
Nimeshukuru sana.
Use this. Don't use your big body.
Mayo, mayo.
Don't use your big body. Use your brains.
Okay, nimeshukuru sana Mamilo. Maana tutapiga story kutoka leo mpaka jamani, Manzi wa Kibera amekasirika ujue. Yaani ndio hivyo, tukipiga story yeye mwenyewe hataki kukatisha, maana hasira mazee ako nazo mingi sana ajabu. Anyway, nimefurahi sana kupiga story na yeye, mwanadada ambaye anapenda kuzungumza mambo ya ukweli, anafunguka sana mambo mengi sana. Nimeshukuru sana kwa kunipa sikio, kunipa macho angalau. Tumefanya kitu fulani amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu. Bye bye till next time.